Shangazi, sikuelewe, naona kama una jaziba. Sasa sijakuelewa. Kiwango hapa alipo ni kipofu. Naomba tumsaidie kwanza. Mke wangu, hebu tuende zetu ndani.
Ishia hapo hapo. Hakuna kugusa kitasa changu cha mlango. Kama ni vitu vyenu, subiri niwatolee uto tumizigo twenu.
Shangazi, ndio imekuwa hayo. Shangazi.
Tumizigo twenu hutu hapa, peleka kwenda huko.
Shangazi, naomba unisamehe shangazi.
Nasema kwenda na mizigo yenu huko.
Naomba unisamehe shangazi.
Hakuna cha msamaha hapa kwangu.
Nisamehe shangazi. Shangazi. Tutaenda wapi shangazi? Shangazi. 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 Sasa tunaenda wapi? Mke wangu. Sasa tuende kwanza huko. Hapa. Yaani sijui tufanyeje. Tuende kwa mwenyekiti. Anaweza akatusaidia. Maana hiki kijiji sina ndugu yoyote.
Dada, habari?
Salama kaka.
Kwema?
Kwema kakaangu.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari za huko?
Ni nzuri sana.
Salama salama.
Salama kaka, mlikotoka vipi?
Ni nzuri nzuri.
Eti salama dada za huko.
Habari yako dada? Nzuri.
Mi naomba nijitambulishe, naitwa Mchungaji James, nimetoka mjini, tumekuja kijijini kwenu hapa kwa ajili ya neno la Mungu, kuja kutangaza Injili.
Basi tumeshukuru jamani, karibuni sana, tunawakaribisheni jamani.
Asante sana. Sisi tusaidie kitu kimoja, samahani. Kwa mwenyekiti tunauliza ni wapi?
Kwa mwenye
Mwenyekiti wa eneo hili, wa kijiji hiki.
yani kaka umepapata kwa kweli.
Ndiyo?
Ondoa mashaka kabisa.
Sawa.
Na mimi ndio dada yake na mwenyekiti.
Dada yake na mwenyekiti. Mungu jina lako libarikiwe sana.
Amina kabisa kakaangu. Kwa hiyo karibu sana.
Ah, sawa sawa. Asante sana.
Karibu, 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 karibu.
Asante sana. Asante sana. Ah, Mungu ni mwema.
Amina kabisa.
Asante sana.
Karibuni jamani.
Asante.
Na nyinyi nao mnaenda wapi?
Tunaenda kwa mwenyekiti.
Eh?
Kanavyojielezea sasa.
Eh.
Tuna matatizo.
Matatizo gani?
Hapo anavyoelezea sasa.
Mke wangu amekuwa kipofu.
Huyu haoni huyu.
Alafu tumefukuzwa na shangazi.
Kweli.
Kweli akaone.
Hebu kuwa na heshima basi.
Ah.
Mkumbatieje mke wangu?
Kumbe niwe na heshima. Yaani hapa.
Hebu tuende zetu.
Wewe
Wewe unaenda wapi? Hivi
unapenda mke wako wewe?
Nimemwambia naenda kwa mwenyekiti atusaidie.
Kwa nani?
Naenda kwa mwenyekiti atusaidie na tumefukuzwa na shangazi.
Eh. Oa. Naenda kwa mwenyekiti. Cheka. Wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Mbona siuelewelewi?
Labda uelekee kwa balozi.
Unamuelewa wewe yeye?
Wewe hujawahi kuona mbuzi nani fisi kafungiwa kwenye mbuzi. Matokeo yake asubuhi si mifupa.
Yaani mimi
Yaani wewe utanifurahisha mimi nicheke nife. Baba leta hiyo.
yaani unakuta na kichwa ameshabeba ndo wewe sasa.
Sasa jiji wewe unapokimbilia mwenyekiti, si kwa masikio yetu mawili, ingawa sisi tumeona ni wambea, kwa masikio yetu mawili tumeshuhudia anawaagiza vijana wakutafute, wakukamate, wakupeleke. Sasa acha kumnyofoa.
Acheni umbea umbea wenu. Nyie vijana nyie, acheni umbea umbea. Mwenyekiti anitafuta kwa lipi? Mwenyekiti anitafuta kwa lipi?
Haya haya kutafuti.
Mwenyekiti hawezi kunitafuta mimi. Yule ndio msaada wetu, ndio anayetusaidia hapa kijijini. Yule ndio mwenyekiti.
Anakusaidia.
Sasa nyinyi acheni umbea wenu.
Sisi tulikuwa Mbeya zamani tuliacha. Basi wewe kama tuamini sisi nenda, nenda sasa.
Nyinyi vijana nawajua nyinyi ni wambea mbea hapa kijijini.
Ah, basi ujama hiyo itakuwa njema zaidi.
Mke wangu, hebu tuende zetu kwa mwenyekiti.
Yaani sisi ukituona
Safi sana.
Hebu pitieni basi.
Kwa muelewi. Wewe umesikia zile sauti? Kinyonga. Unasikia? Sikia wale wavunjaji.
Mimi kinyonga. Unajua hilo kwanza hilo. Kwanza huyo jamaa mimi nilivyomuonaga hivyo ndio nilimwahi. Mbona kama mpole tu babake. Oa. Mwanangu. Imeisha hiyo. Oa vipi nye?
Shikamoo.
Vipi?
Kwenda.
Wewe vipi? Vipi mbona mna wasiwasi?
Ndio, karibuni. Karibuni.
Asante mzee, tunashukuru sana. Kama nilivyojitambulisha mzee awali, mimi naitwa mchungaji James Musa Buta na huyu ni mchungaji, ni mke wangu. Tuko hapa mzee kwa ajili ya kutangaza injili tu ya Bwana. Tumeona sisi kwa mwenyekiti hapa kwa ajili ya kupata namna ya kukaa kwenye serikali, lazima uripoti kwenye serikali. Kwa hiyo mimi nasali kanisa la EAGT Assemblies of God Tanzania. Kwa hiyo mzee, tupo hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Hapa ni kijijini kwetu. Hiki kijiji eneo lake ni kubwa. Nadhani tangu mmetoka kule mkaja ukishuka mpaka huko chini kuna umbali. Kuna umbali. Ni eneo la kutosha kwa kweli. Kwa kuwa mmekuja, matatizo mengine mtayaona.
Sikia. Kaa chini kwanza basi.
Hapo mna wasiwasi madogo nyie.
Oa, sikia. Sikia, mna wasiwasi shida nini?
Wewe nani ana wasiwasi?
Shikamoo kaka.
Hapo nyie madogo nyie. Hapo nyie si ndio wale wa Mbeya nyie.
Yaani nani mbea? Nani mbea? Nani?
Wadogo ni wa.
Wewe una wasiwasi? Mimi sina wasiwasi bwana.
Sikia sasa. Tunamtafuta kinyonga.
Nani kaibiwa? Nani kaibiwa?
Kinyonga mmemuona?
Tumuone tusiseme.
Wacheni usenge.
Wasikizeni, wasikie.
Alafu sikia.
Wa nyie si ndio wale wa Mbeya.
Sikia. Sikia. Nyinyi tunajua ndo watu wa taarifa. Kama we Saba nakujua vizuri. Sikia Saba. We Saba wewe ndo unasambaza kila aina ya mechi sio?
Oa, changamsheni kwanza, changamsheni kwanza mwili kae sawa.
Oa sikia. Hebu tuambie yuko wapi basi kama mmeshamuona chapa basi.
Hatujui, acha akili ya kunipiga wewe.
Kunye madogo waga mna Oa.
Oa vipi mwanangu, mbona wewe?
Ah, wewe brother, angalau wewe ni mkubwa, shikamoo.
Na yaani hapo sasa blaza unatia huruma na
Oa usinisalimie mwanangu.
Kinyonga umeona mjamuona?
baba,
Hatujamuona.
Mnakaa mjamuona?
yaani blaza.
Hatuja.
Kwa umeona?
Hamna, sasa si.
Yaani
Kaa chini basi kwanza, kaa chini.
Oa sikia, ongea kama umemuona basi. Oa
sasa
Oa sikia, tukija tukajua kama umemuona afu mnatuficha.
kuna kipolo kiko nyumbani, mimi nitaenda ukupa uliaje.
Masuala ya kipolo hapa mpumbavu wewe, sisi ndio masuala ya kinyonga
Sasa sikia.
sikia.
hapa wewe.
Sisi mada zetu ongea tu za maana hapo mbariki.
Tumekula blaza mapera.
Sikia. Sasa sikia.
Wadogo takutoa shingo.
Popote mtakapomuona mwambieni.
Hii ni shingo bro.
Oa sikia, popote mtakapomuona tuambieni. Sijui mmetuelewa?
Ole wake mtu atoe siri.
Sasa ule wenu msilete taarifa.
Oa.
Tunaleta taarifa kwa
Hiyo ni shingo baba.
Oa, usitoboe siri kwa mtu yoyote yule Saba.
Ah, wapiteni hivi.
Oa.
Wacha wapite hivi. Wapiteni hivi. Mbona unatupita muda mrefu?
Afu wewe mbona una wasiwasi wewe?
Tumekula mapera bwana.
Wadogo unanijua vizuri.
Sasa nije nisikie mambo yanaendelea hapo.
Wewe acha akili ya kulipiza.
Oa.
Wadogo.
Oa nitakunyu. Alafu sikia, tukiwa tunapita mwe mnaangalia.
Wasikia mwanangu oa.
Oa wenzetu.
shikamoo.
Hapo wasikizeni, wasikizeni kama mmemuona hapo mnajamba kwenye maji.
Hawajui chochote haya mabwege tu. Hawajui chochote hawa mabwege wenzetu.
Hapo ishia. Sasa sikieni, hisi ishieni hapa hapa.
Yaani naishia hapa hapa.
Unasikia?
Sikia, mnamwambia mtu yoyote kama wewe Saba wewe.
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza, kaa chini. Yes, ndo ambia nyinyi, ndo ambia.
Sikia Saba sawa?
Oa Willy boy.
Oa, sikia hao si ndio wale wambea. Wenyewe si ndio wale wambea nyinyi.
Oa Gavi. Oa Gavi.
Oa.
Hebu tembee mwanangu, tembee.
Oa Willy boy, oa tutapita mwanangu. Oa mwanangu.
Haya jui chochote haya mashamba tu haya.
Mwanangu tunawaona. Sefeni.
Unabaki nini?
Oa. Bado
Bado mpo hapo. Bado. Wewe.
Sheni.
Ala.
Oh, twende twende twende.
Wenzetu.
Oa.
Hawajui chochote hao.
Oh, mseme tukimkamata huyo sawa?
Toka ndani bana, unakaa huko, toka huko bana.
Tokeni huko.
Mtayaona. Sasa bahati nzuri mpo hapa, ndio kwa mwenyekiti. Jisikieni amani. Mimi kwa majina naitwa Mwenyekiti Babu
Ya, nipo
Mdodo.
Babu Mdodo.
Ndio.
Safi sana mwenyekiti, asante. Lakini mwenyekiti, mimi nilikuwa na ombi moja, kwa sababu mamlaka tumepewa na Mungu, kwa naomba tusimame tumshukuru Mungu hata kwa dakika mbili.
Ndio.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima. Tazama ni wakati mzuri Bwana umetufikisha mpaka hapa kwa mwenyekiti. Yesu, tunakushukuru sababu jina lako ni jina kuu lipitalo majina yote. Asante Kristo kwa kutulinda njia na kutupigania. Bwana, hata hii familia ifunike, itie nguvu, ipe ujasiri wa kuendelea katika maisha ya imani. Wewe ni Mungu wa uzima. Ninafunga mipaka yote ya nguvu za giza kwa jina la Yesu. Mungu katawale katika eneo hili la mwenyekiti, bariki familia yake, itie nguvu katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Mzee, mbona una wasiwasi sana? Uwe na amani baba.
Hivi unaniona mimi nilivyochafuka? Unaniona?
Asanteni sana.
Asante ya nini? Asante ya nini?
Asanteni sana, sawa?
Cheki basi.
Kumbe mlichokuwa mnakisema ni cha kweli.
Asante ya nini? Asante ya nini?
Asanteni sana.
We makofi ya pembeni.
Mbona
Unaenda hakuna hela.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Unatupa hela kwanza. Ng'ombe ni tupe hela kwanza, ng'ombe ni nako.
hela ya nini? Hela ya nini?
Acha kututibua. Tunataka hela kwanza.
Ni havitoki mbali.
Cheki ni kofi. Cheki kofi.
Kwa mkimsaidia mtu mpaka mpewe hela.
Nimelatiliwa makalioni huko.
Makofi ya watu kabisa hadi nimekuwa.
Hebu sogeeni bana, mimi niondoke.
Nilijua tutajenga kiburi ng'ombe wewe. Wewe. Sasa siku nyingine utakutana na visanga hatukusaidii.
Wewe ndio umetunyima hela.
Ng'ombe wewe. Twende, achana